Topic namba 110 kutoka kwa mtemi wa kwanza wa China Huang na uunganishaji wake hadi Pi Network, nguvu ya muda, rasilimali na umoja. Katika historia ya Kichina, moja ya nyakati muhimu zaidi ilikuwa vita vya uunganishaji vya Qin ambavyo vilihitimisha karne nyingi za mgawanyiko miongoni mwa majimbo ya kifedha. Tukio hili kuu ndilo sababu kuu ya China kubaki taifa lililoungana kwa zaidi ya miaka 2000. Ilipofika mwaka wa 235 kabla ya Kristo, mfalme wa Qin, Ying Zheng, baadaye akajulikana kama Qin Shi Huang, alikuwa amekusanya nguvu zake kwa kuondoa mawaziri wenye nguvu waliokuwa wakizuia mamlaka yake. Kuanzia mwaka wa 230 kabla ya Kristo, alianzisha mfululizo wa kampeni madhubuti za kijeshi. Katika kipindi cha miaka 10 pekee, Qin aliweza kushinda majimbo sita pinzani: Han, Zhao, Wei, Chu, Yan na Qi. Kufikia mwaka wa 221 kabla ya Kristo, enzi ndefu ya mgawanyiko wa kifedha iliyodumu kwa zaidi ya miaka 500 tangu kipindi cha Spring and Autumn ikafikia kikomo. Qin akaanzisha himaya ya kwanza yenye mfumo wa kati na iliyoungana katika historia ya Kichina, nasaba ya Qin. Ufanisi huu wa kihistoria uliwezekana kwa sababu ya muungano wa nguvu tatu kuu: muda, rasilimali na umoja. Muda, kukamata wakati sahihi. Kwa Qin, wakati ulikuwa mwafaka. Falme sita pinzani zilikuwa zimechoshwa na vita vya muda mrefu vya ndani, na tamaa ya watu kwa ajili ya amani na uthabiti ilikuwa imeongezeka kwa nguvu. Qin akashika fursa hii kutimiza kile ambacho historia ilihitaji. Vivyo hivyo, muda kwa Pi Network haujawahi kuwa bora kuliko sasa. Dunia inazidi kukumbatia sarafu che, fedha za kidijitali na mgawanyo wa madaraka, decentralization. Hata hivyo, tatizo kubwa zaidi la enzi yetu ni imani. Na ni Pi Network pekee inayotoa suluhisho la kweli la muda mrefu kwa pengo hili la imani. Rasilimali, kujenga misingi imara. Ufanisi wa Qin haukutokana tu na nguvu za kijeshi, ulitokana pia na taasisi imara, mageuzi na mifumo ya vifaa ambayo iliwapa faida kubwa dhidi ya majimbo mengine. Vivyo hivyo, Pi Network ina msingi madhubuti uliojengwa juu ya teknolojia ya kisasa ya blockchain iliyotengenezwa na Dr. Nicolas Kokkalis na timu yake bora. Miundombinu hii ndiyo msingi wa kupokelewa kwa kiwango cha dunia na kuaminika. Umoja, kuamsha watu. Pengine kipengele cha uamuzi zaidi katika mafanikio ya Qin kilikuwa umoja. Alikuwa mtawala mwenye maono makubwa pamoja na majenerali hodari, maafisa waaminifu na majeshi yasiyohesabika yaliyopigana kutimiza ndoto ya uunganishaji. Leo, mafanikio ya Pi Network yanategemea kanuni hiyo hiyo. Kiongozi mkuu pekee haitoshi. Tunahitaji timu ya usimamizi yenye kujitolea, wapangaji wenye maono, viongozi wenye uwezo na maelfu ya pioneers wanaofanya kazi pamoja kupanua mfumo wa ekolojia na kushikilia maono. Jumuiya ya GCV inadhihirisha roho hii, ikiwa imepangwa, imeamshwa na iko tayari kufuata kwa karibu Pi Core Team ili kukamilisha jukumu hili kuu. Qin Shi Huang aliziunganisha falme sita kuwa himaya moja. Kama pioneers, sisi tunaunganisha dunia katika thamani ya mwafaka wa pamoja wa kidunia. Mungu ibariki Pi Network.